Tuombe tafadhali, tulie tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kusema asante kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa siku nyingine njema ambayo umetuleta pamoja tujifunze amri kumi zako takatifu. Jehova, tunanyenyekea madhabahuni pako tukiomba ututakase, utusamehe na hata Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza katika kweli yote. Tubariki tunapoanza, tunapoendelea na hata hitimisho lake pia. Katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Kipindi kilichopita tulienda mpaka ukurasa wa 3. Sawa? Lakini cha msingi kumbuka ufupisho wa amri kumi. Hakuna miungu mingine, hakuna sanamu, jina la Mungu, siku ya Mungu, heshima kwa wazazi, hakuna mauaji, hakuna uzinzi, hakuna wizi, hakuna ushahidi wa uongo, hakuna tamaa. Kumbuka tafadhali. Lakini pia angalia jinsi ambavyo amri kumi zinatumika kwa wakati wote. Inatumika kama upanga, lakini inatumika kama fimbo, inatumika kama taa. Sawa eh? Kumbuka hilo. Na amri kumi hazivunjiki. Yesu hakuja kuvunja amri kumi, bali kuzitimiza. Sawa eh? Ndio, kuja kuzitimiza. Namba 5 kwenye notes zetu, namba 5, Mkristo hayuko chini ya sheria ya maadili kama njia ya wokovu. Mkristo hayuko chini ya sheria ya maadili kama njia ya wokovu. Manake Mkristo haupaswi kushika sheria ili kwamba ikuokoe. Tunatumia Wakristo kwa sababu tayari sisi ni Wakristo, kwamba sheria ya maadili haituokoi. Tunaangalia kwa Warumi mlango wa 6, Warumi mlango wa 6 mstari wa 14, Warumi 6:14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Hata pia hatuko chini ya sheria ya maadili, kwamba hatuishi kwa sababu tunaambiwa usiue, usizini, lakini sisi tunaishi kwa sababu tunaongozwa na Roho Mtakatifu, tumeokoka, na kwa maana hiyo sheria za Mungu ziko moyoni mwetu kuzitimiza, kuziishi. Sawa eh? Sio kwamba tunasubiri mpaka sheria tuambie usifanye hivi ndio usifanye, kwa sababu hatuko chini ya nini? Tumeokolewa kwa neema, na of course tunaishi kwa neema. Ni imani, na tunapaswa tuishi kwa imani, sio tofauti na hapo. Sheria ni furaha yetu. Chorea mfano pale kwamba amri kumi kwa mtu ambaye hajaokoka ziko kichwani mwake au ziko juu ya moyo wake, zimhukumu. Lakini mtu aliyeokoka amri kumi ziko wapi? Moyoni mwake. Ni furaha yake kuishi nini? Kuziishi sheria za Mungu, kumpendeza Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu ambayo ni makamilifu. Sio tofauti na hapo. Hakuna mtu anayeweza kuhesabiwa haki kwa kushika sheria ya maadili. Hauwezi kushika sheria au amri kumi ili uokoke. Hakuna anayeweza. Warumi mlango wa 3 mstari ule wa 20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sheria inatusaidia kutambua dhambi, lakini hatuhesabiwi haki kwa sheria, sio kwa matendo ya sheria. Unafanya jambo ili uhesabiwe haki. Kuhesabiwa haki maana yake ni wokovu. Sawa? Wokovu, kuhesabiwa haki ni sawa na neno nini? Wokovu. Maana kuhesabiwa haki maana yake Mungu hakuhesabii tena kwamba wewe ni mwenye hatia, bali anakuona wewe kama nini? Mtakatifu, mara baada ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata kwa watakatifu wa Agano la Kale, wokovu haukutegemea utii wa sheria. Watakatifu wa Agano la Kale hawakuokolewa kwa sheria. Waliokolewa kwa nini? Kwa neema ya Mungu, kwa njia ya imani peke yake. Watakatifu wa Agano la Kale walimtazama Kristo ambaye atakuja, atazaliwa, atakufa msalabani, Atazikwa na siku ya tatu atafufuka kutoka kwa nini? Kwa wafu. Ndivyo ambapo waliokolewa wakaweka imani kwa kazi kamilifu ya nani? Ya Kristo. Kwa sio kwamba waliamini sheria alafu wakahesabiwa nini? Wakahesabiwa haki, bali walimwamini Yesu Kristo. Kwa hakuna yeyote ambaye anahesabiwa haki kwa kuitii sheria, bali kwa neema ya Mungu, kwa njia ya imani peke yake. Abrahamu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake haki. Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 6. Lakini pia Warumi mlango wa 4, Warumi mlango wa 4 mstari wa 3. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ibrahimu alimwamini nani? Alimwamini Mungu. Sio alishika sheria ikahesabiwa kwake haki, hapana. Alimwamini Mungu. Kuwa chini ya neema ni kuwa chini ya mipaka ya masharti ya agano ambalo linampa mtu maisha bila utiifu kamili na wa kudumu kwa sheria inayotolewa na yeye mwenyewe. Kwa sio sheria ambayo unajiwekea ndiyo ambayo inakufanya wewe uweze kuishi maisha na Mungu, bali ni neema ambayo umepewa. Unakaa kwenye masharti ya neema ya agano la neema ambalo hilo linakusaidia kuishi maisha na Mungu. Tunaamini kwamba sheria ya maadili bado inafanya kazi na kwamba ina madhumuni yafuatayo. Na madhumuni ambayo sheria ya maadili nayo imefupishwa katika maneno matano, hatia, maneno manne: hatia, kuhesabiwa haki, utakaso na hukumu. Hatia, kuhesabiwa haki, utakaso na hukumu. Kama kiongozi inaonyesha mtu kuwa ni mwenye dhambi na anamhitaji Kristo. Kwa sheria kama kiongozi inaonyesha mtu kuwa ni mwenye dhambi. Sheria inakuonyesha wewe ni nini? Mwenye dhambi. Kama mtu anayejiangalia kwenye kioo, unaona kasoro zilizoko kwenye uso wako. Hali kadhalika sheria inakusaidia uone wewe ni mwenye dhambi na vile ambavyo unamhitaji Kristo, maana huwezi kujiokoa mwenyewe. Warumi mlango wa 7 mstari wa 7, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singelitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingelisema usitamani. Kwa sheria inamsaidia yule ambaye anahitaji kufahamu kitu ambacho anapaswa kufanya nini, kukirekebisha. Kwa sheria inakusaidia, maana unapojiona ni mwenye kutamani na huwezi kuacha kutamani, maana yake unahitaji ambaye ana uwezo wa kushinda kutamani, ili kwamba ukimwamini yeye akusaidie uweze kufanya nini? Kuacha kutamani. Maana kama unatamani na umeshindwa kuacha kutamani, maana yake una tamaa mbaya, lakini bado huwezi kuacha tamaa mbaya. Maana yake ni nini? Unahitaji ambaye tayari alishashinda tamaa mbaya, sio? Ili kwamba umwamini yeye akupe uwezo wa kushinda nini? Kushinda tamaa mbaya. Na ndio maana tunaambiwa torati au sheria maadili ni kiongozi ambapo inamuonyesha mtu kwamba ni mwenye nini? Ni mwenye dhambi na anamhitaji nini? Kristo. Na ndio maana angalia kile kinachotawala maisha yako. Kile kinachotawala maisha yako na uwezi kukiacha, maana yake ni nini? Kama unatawaliwa na dhambi ni kwamba wewe hujaokoka. Na kama hujaokoka, sheria inakwambia nini? Sheria inakwambia, inakuonya juu ya kile ulichokifanya. Na kama bado hata uogopi kile ambacho umekifanya, vile ambavyo hukumu utakayopata, maana yake bado kuna shida, sio? Na kwa maana hiyo, kama huwezi kuacha, lazima umtazame yule ambaye anaweza kukusaidia ili uweze kuacha, na sio mwingine ni Yesu Kristo. Na ndio maana sheria ni kiongozi kutuleta kwa nani? Kutuleta kwa Kristo. Roho Mtakatifu hutumia sheria kuwatia hatiani wenye dhambi. Maana hilo wakati mwingine ni kitu ambacho kinashangaza sana. Mtu mwenye dhambi ni mtu ambaye wakati wote ni mtu wa kujitetea tu. Hata akiwa amefanya dhambi, hahitaji kutubu na kusema kwamba amefanya nini? Amefanya dhambi. Na ndio maana mtu ambaye ameokoka akifanya dhambi na alafu bado hataki kukiri hiyo dhambi, sijui kama ameokoka. Sijui kama amefanya nini? Ameokoka, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuambia wewe ni mwenye dhambi, na kama umefanya dhambi inakuhukumu dhambi, na lazima utubu dhambi ili upate amani. Huwezi kuwa na amani kama umefanya dhambi alafu bado hujafanya nini?
Bado huitubu hiyo dhambi. Hakuna jinsi ambavyo wewe unaweza kuwa ni mwenye dhambi alafu kama unaishi na dhambi alafu wewe umeokoka alafu hakuna toba kwa dhambi unayoifanya. Tunaambiwa Roho Mtakatifu ndiye ambaye hutusaidia na ili kwamba tujione sisi ni wenye nini, maana hiyo ni msaada kutiwa hatiani mpaka unatiwa hatiani kama Akana ametamani, ameiba, ameenda ameficha, lakini mara baada ya kuulizwa hakusema, mpaka nyumba kwa nyumba, familia kwa familia, alipokamatwa familia ya baba yake, baadaye mtu kwa mtu, Akana akakamatwa, akaambiwa mpe Mungu tukufu. Bado hataki kutubu, na unataka mpaka umekamatwa ndio utubu. Sasa hebu jaribu kuangalia wewe ni mtu wa namna gani. Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kufikia toba, akutie hatiani, uonyeshe kwa uone kwamba ni mwenye hatia, ili kwamba umkimbilie Kristo aweze kukusamehe, uweze kumwamini Yesu Kristo akusamehe dhambi zako. Kwa hiyo inaonyesha ukamilifu wa Kristo. Sheria inaonyesha ukamilifu wa nani? Wa Kristo. Soma Warumi mlango ule wa 5 mstari wa 18. Warumi 5:18 na 19. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. 19, samahani, 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Watu wengi kwa maana gani? Wakimwamini Yesu. Sio kwamba wengi tu kwenye rundo moja wanaingia bila kumwamini Yesu. Kwa Yesu Kristo watu wengi wanapata uzima. Kwa kuasi watu wengi wameingia kwenye dhambi. Adamu aliasi, akakataa kutii amri ya Mungu, na alipoacha kutii amri ya Mungu, wanadamu wote wanaozaliwa na Adamu wakahesabiwa ni wenye nini? Ni wenye dhambi, ni wenye hatia. Na ndio maana kwa mmoja ambaye ni Yesu Kristo, wote wanaomwamini pia wanahesabiwa ni wenye nini? Ni wenye haki. Kwa kumwamini Yesu Kristo tunahesabiwa ni wenye nini? Ni wenye haki. Kwa kosa moja watu wote waliingia kwenye dhambi, lakini kwa kumwamini mmoja ambaye ni Yesu Kristo, wengi pia tunahesabiwa ni wenye haki. So kushika kwake Kristo sheria kwa ukamilifu ni sababu yetu kuhesabiwa haki. Kwa nini tunahesabiwa haki? Kwa sababu Yesu alitii amri ya Mungu kwa ukamilifu. Alitii, maana si tu kwamba Yesu wokovu ni kwa Yesu kufa Calvary pekee. Kama Yesu angeshindwa kutii amri za Mungu kwa ukamilifu, basi asingekuwa mtu ambaye anastahili kuwa mwokozi wetu. Kama angeasi amri za Mungu kama Adamu wa kwanza alivyofanya, au kama wanadamu waliofuatia walishindwa kushika amri za Mungu, na Yesu naye pia alipojaribiwa na Shetani, mlango wa 4 wa Mathayo, na yeye ashindwe, basi asingekuwa na haja ya kwenda Calvary kutuokoa. Lakini kwa kutii amri za Mungu, Yesu amekuwa ametosheleza hitaji la Mungu kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Kwa Yesu anaweza kutuokoa. Kwa nini? Kwa sababu alitii amri za Mungu kwa ukamilifu na anaweza kutusaidia kuzishika amri za Mungu. Na pia tunaambiwa inatumika kama utawala wa utendaji kwa maisha ya mwamini. Amri 10 huunda msingi wote wa maadili ya kibibilia, mfumo wa thamani ya maadili na majukumu yanayohusiana na tabia nzuri ya Kikristo. Hii ni muhimu kwa utakaso wetu. Samahani. Kwa amri 10 za Mungu zinatusaidia jinsi ya kuyaweka maisha yetu. Sio jinsi ya kutuokoa, lakini jinsi ambavyo tunapaswa kuishi na jinsi ambavyo tunapaswa kuishi maisha ya utakaso. Na ndio maana kama watoto wanaotii wa Petro wa kwanza, tunapaswa kuishi maisha yetu kama watoto watiifu. Sisi tumeokoka, kwa maana hiyo tunapaswa kuishi maisha nini? Ya utiifu. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 na ule wa 16. Bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, na ninyi mnapaswa muenende katika maisha ya utakatifu katika maisha yenu yote. Maana yeye kama ilivyoandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani? Ni mtakatifu. Mungu ni Mungu mtakatifu. Na ndio maana ametupa sheria ya maadili kama kioo chetu.
Ni kwa jinsi gani tunaishi maisha yetu. Sio tuokoke, lakini wakati wote tunaangalia ni kwa jinsi gani tunaishi maisha yetu. Tunaishi maisha ambayo ni ya utakatifu au tunaishi maisha ambayo ni machafu? Kwa tunapaswa tujiulize. Lakini pia amri za Mungu zinazuia dhambi ya wasioamini, kwa sababu sheria inapowekwa, asiyeamini akiifanya atahukumiwa. Kwa hiyo tuangalia Warumi 2:14 mpaka 15. Warumi 2:14 mpaka 15. Warumi 2:14 mpaka 15. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe, au waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao wenyewe kwa wenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Watu ambao hawana sheria, bado sheria inawahukumu, maana matendo yao wenyewe yanawahukumu kwamba ni wakosaji. Yale wanayoyafanya wanajua kabisa kwamba wamefanya kitu ambacho sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu sheria inawashuhudia mioyoni mwao. Lakini pia kwa Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9 na wa 10. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9 na wa 10. Akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi, maana watu wachafu, na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu. Wazinifu pia ni watu ambao hawajaokoka, wazinifu na wafiraji na waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima. Likiwepo lingine lolote ambalo halijaorodheshwa hapa ambalo ni kulingana na mafundisho ya nini? Ya uzima. Kwa sheria ni kwa waasi, wasiotii wazazi wao, wazinifu, wauaji, wafiraji. Biblia inazungumzia hivyo. Kwa sheria inazuia dhambi ya wasioamini, maana sheria itawahukumu. Angalia wanaonajisi watoto wadogo, kuna sheria, lakini bado wanafanya hivyo. Wanaambiwa watafungwa miaka 30, lakini bado wanafanya hivyo. Lakini angalau sheria inawazuia, inazuia dhambi ya wasioamini na huwafanya kuwa na hatia mbele za Mungu. Na hao wasioamini, sheria inawafanya kuwa ni nini? Ni wenye hatia mbele za Mungu. Warumi 3:19, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Walioko chini ya nini? Ya Torati. Walioko chini ya Torati maana yake wale ambao hawajaamini. Kwa mtu yeyote ambaye yuko chini ya Torati, yani Torati inakulazimisha kuishi hivi mpaka sheria ikwambie usifanye au ufanye, ndipo ufanye. Wewe uko chini ya nini? Ya Torati. Maana yake wewe hauongozwi na Roho wa Mungu, hauongozwi na Roho wa Kristo, hauongozwi na Roho Mtakatifu, hauenendi kulingana na Roho wa Mungu. Maana yake wewe ni nani? Wewe unaongozwa, unatawaliwa na nini? Na sheria. Wewe ni mtumwa. Maana aliyoko chini ya sheria ni nini? Ni mtumwa wa sheria. Maana bila sheria wewe hauwezi kwenda. Ni kama punda bila mjeledi. Yaani bila fimbo hauwezi kufanya kile ambacho umeagizwa. Sasa bila sheria kukuambia ufanye hivi au usifanye hivi, hauwezi kufanya hivyo. Na kama ni hivyo, maana yake inaonyesha wewe hujaokoka. Uko chini ya nini? Uko chini ya sheria. Na kama uko chini ya sheria, maana yake hujaokoka. Na kama hujaokoka, maana yake hauwezi kuenenda kulingana na uongozi wa Roho wa Mungu. Kwa hiyo itakuwa kigezo cha hukumu kwao wale ambao tunaambiwa dhambi yao inazuiwa na nini? Na sheria. Sheria maana yake inalinda wasiharibu zaidi. Waumini hawahitajiki tu kushika, bali wanaweza kushika sheria ya maadili, kwa sababu chini ya Agano Jipya wao wamezaliwa upya, wana nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kwa sio tu kwamba tunahitajika kushika sheria ya maadili, lakini tuna uwezo wa kushika. Una uwezo wa kutokuzini, una uwezo wa kutokuiba, una uwezo wa kuheshimu siku ya Bwana, una uwezo wa kutokuwa na vinyago, una uwezo wa kutokutamani, una uwezo wa kutokushuhudia uongo. Kwa nini? Kwa sababu una roho wa nini? Una Roho Mtakatifu. Una Roho Mtakatifu, umezaliwa upya. Na ndio maana wewe sio tu kwamba unahitajika kushika, lakini una uwezo wa kushika. Ni kama sheria za shule. Sheria za shule zilizoko kwenye notice board, kwa mtu ambaye ameokoka, si tu kwamba anahitajika kushika, lakini anaweza kuzishika. Maana yake anaweza kuzitii, anaweza kuziheshimu, anaweza hauhitaji kuambia usifanye hivi alafu bado ukafanya kinyume na vile. Mimi nafikiri watu wengi wana shida. Watu wengi sana wana shida katikati yetu. Nikupe tu mfano rahisi. Sheria ya shule inasema ikishafika saa 12 kamili hautakiwi kutoka nje ya nini? Ya geti. Saa 12 nini? Kamili. Lakini rundo la wanafunzi wengi baada ya saa 12, saa 12 na robo, saa 12 dakika 20, saa 12 na nusu wanatoka tena, wananiangalia kabisa hivi, wanapita hiyo, wanaenda dukani, wanarudi. Sheria inasemaje? Wewe ni muasi. Wewe ni nani? Ni muasi. Na kama ile sheria isingekuwepo, ungefanya mabaya zaidi. Ungeweza hata kumleta mwanamke huko bwenini, ungeweza kumleta hata mwanaume bwenini kama sio sheria. Kwa nini? Kwa sababu shida iko moyoni mwako. Mtu ambaye ameokoka kila wakati anatafuta kuishi kulingana na kile ambacho anapaswa kuishi, sio tofauti na hapo. Lakini wewe kabisa kwa ujasiri unaambiwa hivi, lakini unafanya hivi. Sasa kuanzia hapo tu unajikagua. Hiyo sheria ni kwa ajili yako wewe muasi, na inazuia dhambi yako na inakuhukumu wewe. Na ndio maana ukisikia tumeitisha faculty, maana yake tunakuhukumu wewe kwa sheria ambayo tumeshakuwekea. Kwa angalia jinsi unavyoishi maisha yako, hiyo itakusaidia kujua wewe ni mtu wa namna gani, uko chini ya sheria au uko chini ya neema. Umeokoka, wewe ni mtumwa wa sheria au neema ya Mungu imekutawala? Neema ya Mungu inakutosha. Maana neema ya Mungu, mpendwa, haikutoshi tu kuishi maisha ya kusema tu nimeokoka, nimeokoka. Inakusaidia kuishi maisha yenye ushuhuda. Neema ya Mungu hiyo. Na ndio maana wanasema hana neema. Nasikia tu watu wanasema kwa sababu hana neema ndio maana anafanya hivi, ndio maana anaishi hivi. Sisi sio watumwa wa sheria. Yaani maana yake unasubiri mpaka sheria ikuambie usipite hapa, usifanye hivi, ndio ufanye hivyo. Yaani kila saa ni mtumwa wa sheria. Yaani sheria ndio inakuongoza. Sasa ukifikia mahali hapo unafanya dhambi, unakuwa kama Mfarisayo. Wafarisayo walikuwa hata kwa kumbukumbu wana nini? Wananukuu sheria. Lakini waliishi namna gani? Hebu angalia Yesu anapowakemea Mathayo 23. Mathayo 23. Maana inawezekana kuna Mafarisayo wengi kwenye chuo cha Biblia. Wanajua sheria kwa mdomo, lakini kuziisha waziishi. Sasa hiyo ni kama ufarisayo, ni kukosa kwenye sheria. Tasoma mistari michache tu. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Kiti cha sheria. Musa maana yake kiti cha sheria, sio? Basi yoyote watakaowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa kupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Ukiendelea kusoma, Yesu anasema wanachuja dhambi zile ndogo ndio wanazichuja, zile kubwa wanameza. Ndivyo ambavyo Biblia inasema. Yesu anasema ole wao waandishi na Mafarisayo. Sasa usiwe Mfarisayo, Usiwe nini? Mfarisayo. Ukiwa chuo cha Biblia na umekiri kwamba umeokoka na Mungu amekuita, ni lazima unapaswa uishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, maisha ambayo ni kulingana na sheria ya nini? Ni kulingana na sheria ya Mungu, lakini sio kuihalifu nini? Sio kuihalifu sheria ya Mungu. Maana kama wewe unaihalifu sheria ya Mungu, basi wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine, na haupaswi kufanya hivyo. Kuna swali? Kwa una swali unanisimamisha, unanyosha kidole, nikuruhusu au nikukataa. Lakini kama hakuna swali tunaendelea. Kanuni za kutafsiri amri kumi. Moja, ni lazima zitafsiriwe, zifasiriwe kiroho. Hii ina maana kwamba hazipaswi kutumiwa tu kwa mwenendo wa nje, bali pia mawazo ya siri, nia ya ndani na makusudio ya nini? Ya moyo. Mistari tunayoisoma itatuonyesha, maana sio tu, maana kuna watu wengi ambao wanakuwa na amri kwa mtazamo tu wa nje, lakini sio kwa mtazamo wa nini? Wa ndani, mtazamo wa kiroho. Mathayo mlango wa 5. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 22 na 23. Mathayo 5:22 na 23. Biblia inatuambia, bali mimi nawaambieni, kila muoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, mstari wa 20 anasema, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitwee sadaka yako. Kama umekosana na ndugu yako, una neno na ndugu yako, hauwezi kumwabudu Mungu ambaye ni mtakatifu. Ni lazima utengeneze kwanza na nani? Na ndugu yako. Lazima moyoni mwako kwanza utengeneze. Ukishatengeneza ndio ufanye jambo la nje. Maana ibada sio tendo la nje tu peke yake. Ibada ni tendo ambalo pia ni la kiroho. Sio unafanya kimwili kujionyesha mbele za watu, lakini unapaswa pia moyo wako uwe na nini? Uwe na matunda. Maana tunaambiwa Mungu, neno la Mungu li nini? Li hai, linafahamu makusudio ya moyo, linafahamu hali ya moyo. Unaweza kudanganya mtu kwa nje, lakini huwezi kulidanganya neno la Mungu. Waibrania mlango ule wa 4 mstari wa 12, Waibrania 4:12. Hebu kariri huo mstari tafadhali. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwai wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu linatambua mawazo na makusudi ya nini? Ya moyo. Na ndio maana unapotafsiri sheria za Mungu ni lazima utafsiri kiroho. Lazima utafsiri kwa nini? Kwa roho. Kiroho. Ni lazima zichukuliwe pia ndani ya muktadha wa maandiko yote. Uchukulie tu amri za Mungu usiue, ukaishia hapo, ukajua tu kuua ni kitendo cha kuutoa uhai wa mtu, yaani maana yake roho na mwili vinatengana, ukaishia hapo. Lazima uangalie maandiko mengine yanazungumza nini juu ya kuua. Zinaweza kueleweka katika utimilifu wake pale zinapotimizwa katika Kristo na kutafsiriwa katika mwanga wa makusudi ya Agano Jipya. Hivyo vifungu kama vya mahubiri ya Kristo juu ya mlima lazima vitumike. Angalia tena Mathayo 21 mpaka 28, lakini nisome 21 alafu nitaendelea wa 25. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Haya, angalia mstari ule wa 25. Patana na mshtaki wako upesi wakati wako pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin nakwambia utoke humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. 27, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia Kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Nasikia? Kwenye amri tunaambiwa tu usifanye nini? Usizini. Lakini kwenye Injili Yesu anasemaje? Unapotazama amri 10 katika mtazamo wa Kristo, amri 10 inasema yule atakayemtamani mwanamke kwa jicho lake akamtamani moyoni mwake amekwisha kuzini naye. Watu wengine wanajua mzinifu ni yule aliyefumaniwa tu, sio? Wakasahau kuna mzinifu mwingine ambaye anatembea na uzinifu kila saa, anatamani kila saa, anafanya nini? Anatamani. Huyo ni mzinifu kama mzinifu mwingine. Maana yake mawazo yetu, mioyo yetu inatakiwa iwe safi, kama vile ambavyo miili yetu pia inatakiwa ifanye iwe nini? Iwe safi. Na ndio maana lazima uangalie amri 10 ukiangalia katika mtazamo wa maandiko yote, lakini sio tu katika maandiko yote, lakini zinapotimizwa katika nini? Katika Kristo. Na maana Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamwezi kamwe kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Unawaambia tu watu usifanye hivi. Kuna watu ambao kwenye ibada zao huwa wanasoma amri kabla ya wakati wa ibada. Lakini kuna watu ambao ni wataalamu kweli, kwa sababu anajua kuna amri ambazo amezivunja zile, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, mpende na jirani yako kama nafsi yako. Hiyo tu ndio anaisemaga kila siku. Hii nyingine kwa sababu amevunja, anajua ameiba, ni tapeli, amezini, ana nyumba ndogo, hawezi kusema, maana kuna watu kule kwenye kanisa wanamfahamu. Sasa ndio maana amri za Mungu, sasa unaangalia tu hivyo, lakini bado tamaa ndani ya moyo wako. Angalia mawazo yako, angalia moyo wako. Lakini katika kutafsiri pia tatu, amri asi ni pamoja na amri chanya. Kuna amri ambazo zimeandikwa katika mtazamo hasi. Usiue, sio usiue, usizini. Maana hizo zimeandikwa katika mtazamo nini? Hasi. Ni kitu ambacho unakatazwa usifanye. Tofauti na waheshimu baba yako na mama yako, ni kitu ambacho unatakiwa kufanya. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, ni kitu ambacho unatakiwa ufanye nini? Ufanye. Kwa amri asi ni pamoja na amri pia chanya. Ya tuangalie maandiko. Yakobo 1:17. Lazima umshapu kufungua maandiko. Yakobo 1:17. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitoacho kilicho kamili kutoka juu, kushuka kwa Baba ya mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Lakini pia Waefeso mlango wa 4 mstari wa 28. Waefeso 4, Waefeso 4, Waefeso 4 mstari wa 28 na 29. Waefeso 4:28 na 29. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Mwibaji asiibe tena, bali afanye kazi. Ukifanya kazi, maana yake hauwezi kuiba. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali lililo jema. Ukisema lililo jema, hutasema ovu, sio? Maana amri asi ni pamoja na amri chanya, na amri chanya ni pamoja na amri asi. Vivyo hivyo, ahadi zilizoambatanishwa na amri ni pamoja na vitisho, na vitisho ni pamoja na nini? Na ahadi. Mungu ametisha, lakini wakati huo huo anatoa nini? Anatoa ahadi. Kwa vitisho, ahadi. Watakaohalifu amri za Mungu nini kitakachowatokea? Lakini watakaozishika amri za Mungu ni ahadi gani ambazo wameahidiwa? Ni ahadi gani ambazo wameahidiwa? Wale ambao wataziheshimu, watazishika amri za Mungu. Ukiangalia Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 13, Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari ule wa 13. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 13.
Mche Bwana Mungu wako ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Mche Bwana Mungu wako ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Lakini Isaya 58:13. Isaya 58:13. Isaya 58:13. Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Mche Bwana Mungu wako ukamtumikie. Lakini pia kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ile ya kwanza imeandikwa katika mtazamo chanya, lakini hii ya pili asi, lakini asi na chanya. Kwa nini? Kwa sababu amri ya Mungu imeambatana na vitisho, lakini pia imeambatana na nini? Na ahadi. Ukifanya hivi nini kitakachotokea? Pale dhambi moja inapotajwa, amri hukusudia kufunika safu nzima ya dhambi zinazohusiana. Pale ambapo dhambi inatajwa, amri inakusudia kufunika nini? Safu nzima ya dhambi zinazohusiana. Maanake ukivunja amri moja, umevunja amri zote. Ndio maana yake. Na ndio maana dhambi moja tunaambiwa dhambi moja inatajwa, inapotajwa amri hukusudia kufunika safu nzima. Kila amri lazima itafsiriwe kulingana na matamshi. Kwa mfano Waebrania 10:24 na 25 inahusiana na amri ya tano. Tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Maanake Waebrania 10:24 na 25 tunakumbushwa habari ya kukusanyika kwa pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kumbuke siku ya Sabato uitakase. Dhambi wakati mwingine inaweza kuainishwa kama ukiukwaji wa amri zaidi ya moja. Kwa dhambi inapotajwa wakati mwingine inaonyesha kwamba ni dhambi zaidi ya moja imefanya nini? Imefanywa. Wakolosai 3:5, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya nini? Ya sanamu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, viwekeni kwenye kifo, ili kwamba visitumike, visitumiwe kwa ajili ya uchafu. Tunaambiwa kuvifisha, manake uviweke kwenye kifo. Wanasema mtu aliyeokoka ni kama mtu ambaye amekufa kwa dhambi. Ni kama mtu ambaye amekufa kimwili. Mtu aliyeokoka, mtu aliyekufa kimwili hawezi kuondoka kwenye jeneza akatoka akashiriki mambo ambayo watu walioko hai wanaweza kufanya. Mtu ambaye ameokoka hawezi kufanya matendo mafu ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ametenganishwa na dhambi. Na kama ametenganishwa na dhambi, yeye hawezi kushiriki tena matendo mafu ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ametenganishwa na chanzo cha uzima. Amepewa uwezo wa kufanya hivyo. Ni kama mtu ambaye amekufa, maana ametenganishwa, hawezi kuwa na utendaji wa kimwili. Sasa mtu aliyeokoka naye ametenganishwa, aondoke kwenye utendaji wa nini? Wa kimwili, kwa matendo kwa maana ya matendo ya nini? Kwa maana ya matendo ya dhambi. Kwa lazima ufahamu hilo. Mtu aliyeokoka ni mtu wa tofauti, na ndio maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Yamekuwa mapya. Ni mapya kweli. Lakini Warumi mlango wa 6 inatuambia pia tulikufa pamoja na Kristo, Tulizikwa pamoja naye, tulifufuliwa pamoja naye. Haimaanishi ubatizo wa maji kuzamisha, inazungumzia maisha mapya ndani ya nani? Ya Kristo. Maana yake kilichomfanya Yesu afe ni nini? Ni dhambi zetu. Hivyo tulizikwa pamoja na Kristo. Dhambi zetu zilizikwa pamoja na nini? Na Kristo. Yesu alizikwa kimwili kabisa, sio? Lakini sisi tulizikwa na Kristo kiroho, kwa maana ya dhambi. Tulifufuka na Yesu Kristo kiroho pia. Maana yake sisi hatukufa tukakaa kaburini na tukafufuka, lakini sisi tunapaswa tuishi maisha ambayo ni ya watu waliofufuka, ni watu ambao wamemwamini nani? Yesu Kristo. Tuenende katika upya wa nini? Wa uzima. Warumi anazungumza hivyo mlango wa 6. Sio kuzamishwa kwenye maji na kutoka. Maana kuna watu wengi wamezamishwa kwenye maji wakatoka, lakini bado ni wapagani, wanaishi maisha machafu machafu. Sasa kama maji yangewasaidia ubatizo wa maji, kwamba wanazamishwa, wamezikwa pamoja na Kristo, wakiibuka kwenye maji wanaibuka pamoja na Kristo, wangekuwa watu watakatifu, lakini sio. Lakini ubatizo wa Roho maana yake kumwamini Yesu Kristo. Kwa mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, kilichomweka Yesu msalabani ni dhambi zako. Kilichomfanya aende kaburini ni dhambi zako. Kilichomfanya afufuke ni kwa sababu ya wokovu wako, sio kitu kingine chochote. Na kwa maana hiyo unapaswa ufe kwa maana ya dhambi, lakini unapaswa ufufuke kwa maana ya kuishi na Kristo. Kwa kama hakuna mabadiliko ya namna hiyo, umekuwa haujawa bado ndani ya Kristo. Sasa tunaambiwa shina la dhambi linaweza kusababisha ukiukwaji wa amri nyingi. Shina moja la dhambi linaweza kusababisha ukiukwaji wa dhambi nyingi. Angalia mfano Daudi. Rahisi tu. Daudi alitamani mke wa Uria, akatuma akaletewa mke wa Uria, akazini na mke wa Uria. Alipomaliza kuzini na mke wa Uria, mke wa Uria akamwambia amepata mimba. Daudi akatuma watu Uria arudi nyumbani. Aliporudi Daudi akamwambia, nenda kwa mke wako ukafurahi pamoja naye. Daudi akitegemea atafunika dhambi yake, maana Uria wakati ule ule ambapo Uria amerudi atahesabiwa kama yeye ndiye alimpa mke wake mimba. Uria akamwambia, hapana, watu wa Mungu wako vitani, alafu mimi niende nikafurahi na mke wangu? Haitawezekana. Uria akalala mlangoni na askari wa Daudi. Daudi akapewa taarifa, akasema sawa. Akaandika barua akamtumia Joabu, mweke Uria pale ambapo vita ni vikali kabisa. Uria ajui, akafikisha Joabu. Joabu akaona, akamweka mstari wa mbele nani? Uria. Uria alikuwa mtu wa kwanza kufa. Alipokufa Joabu akatuma taarifa akamwambia Daudi, mambo yameisha, Uria ameshakufa. Daudi alipoona hivyo akafurahi, ameshafunika nini? Dhambi. Na mwanamke wa Uria alipomaliza kumwomboleza mume wake akaoga vizuri, akaenda kwa Daudi, akawa mke wa nani? Wa Daudi. Ndipo Mungu akampiga yule mke ule mtoto. Lakini baada ya Daudi kutubu pia, kumbuka hiyo, maana alipoenda akatolewa mfano na Nathan, mtu ambaye rafiki yake alikuja, afu akaenda kuna mtu mmoja maskini alikuwa na kondoo wake mmoja tu, amemlisha, amemtunza vizuri, amenenepa. Basi mtu tajiri akaenda akamchukua yule kondoo wa yule mtu maskini akamchinjia rafiki yake aliyemjia. Daudi akasema mtu huyo hakika atakufa. Akaambiwa ni wewe. Kwenye ufalme kuna watu wengi, ungetaka yeyote mtakaye ungemchukua. Uliona tu mke wa Uria ndio uliona kwamba unaweza kumchukua, lakini sio hivi umemuua Uria pia. Maana Mungu anafahamu makusudi ya moyo wa mwanadamu. Kwa dhambi moja, shina moja la dhambi linazaa dhambi nyingi. Imeanza tamaa, uasherati, mauaji, uongo, mpaka uongo hapo. Anajifanya amempendelea Uria aende akafurahia na mke wake, kama kuna dhambi yake anataka kufunika. Ndivyo mwenye dhambi anavyofanya. Unafanya dhambi moja, inakuja na ya pili na ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano. Kwa shina moja la dhambi linazaa nini? Linaleta ukiukwaji wa amri nyingi. Na ndio maana unapotolewa mfano wa hapa kwa Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 10, hebu angalia hapo kwa nini pesa inatumika hapo kuelezewa habari ya dhambi. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa nini? Kwa maumivu. Kuna watu wengi ambao leo hii kwa sababu ya kupenda fedha, maanake wanaitaka fedha, wanaitamani Fedha. Sio kama wanahitaji pesa kwa matumizi ya kila siku, lakini wanaitamani fedha, wanaitaka pesa kwa namna yoyote. Wameleta fedha hizo, wanauza mafuta, wanauza maji, wanauza futo, wanauza chumvi kwa jina la upako, keki za upako, chupi za upako, anjifu za upako, kila kitu cha nini? Cha upako. Wameipotoa Injili, yaani wamefika mpaka hatua ya kuipotoa Injili, kuipotosha Injili. Kwa nini? Kupenda fedha. Kwa shina moja la mabaya linazaa, linaleta ukiukwaji wa amri nyingi. Huu ni mfano halisi ambao tunauona. Kwa kupenda fedha, unaanza kuwa mdanganyifu, unatafuta akili ya kudanganya. Oh, nimepata mgonjwa. Oh, nimepata kile. Oh, ilikuwa vile. Kisa ni kwa sababu umependa nini? Fedha. Inakufanya uwe muongo, utafute mambo mengi. Yaani unazidi kufanya makosa, unasema uongo, unadanganya, utaua, utafanya kila ambacho kinaleta ukiukwaji wa nini? Wa amri nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ya chanzo shina la lile baya ambalo limechipuka kwenye nini? Kwenye maisha yako. Mpendwa, mtoto wa Mungu, unapaswa udili na shina. Ukishadili na shina utakuwa salama. Lakini ukianza kuliachia shina liendelee kutoa machipukizi mengi ya kutosha, basi mwisho utakuta umehalifu sheria yote ya Mungu. Kuangalia ni maisha ya namna gani ambayo wewe unaishi. Kama kuna swali unaweza kuuliza, kama alipo swali twende break kidogo, twende break alafu turudi.
Tuko namba 5. Shina la dhambi linaweza kusababisha ukiukwaji wa amri nyingi. Shina tumeona kwenye fedha. Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda nini? Kupenda fedha. Kitendo cha kupenda fedha kinaasilisha mambo mengine mengi yafanye nini? Yaweze kutokea, sio kudanganya, kuua, kupotoa ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Ya kupenda fedha. Kwa ina maana tumeona pia kwa mfano wa Daudi. Daudi alitamani, sio? Alipotamani akazini. Alipomaliza kuzini akatafuta jinsi ya kuficha dhambi yake, akadanganya Uria aje aende kwa mke wake. Lakini kusudio lake ni nini? Kuficha dhambi yake. Lakini mwisho alimuua Uria. Maana aliyemuua Uria ni nani? Daudi. Kwa kusema awekwe kwenye pale vita ni vikali kabisa, ili afe. Akishakufa Daudi aweze kuficha dhambi aliyofanya na mke wa Uria, maana mke wa Uria atakuwa ni mjane, na hatia ya Daudi kuzini na mke wa mtu angekuwa amefanya nini? Ameshaiepuka. Kwa dhambi moja, ukiukwaji wa amri moja au dhambi moja inaweza kusababisha ukiukwaji wa nini? Wa amri nyingi. So hatua ya mwanzo na lengo la amri zote ni upendo. Hatua ya mwanzo na lengo la amri zote ni nini? Ni upendo. Watu wanachukulia upendo kama neno rahisi sana, lakini upendo neno kubwa sana. Na kama ungekuwa na upendo usingefanya hayo unayofanya ambayo ni ya uhalifu. Ukiwa na upendo, haiwezi kufika saa 12 kamili utoke nje ya geti bila kuomba ruhusa. Lakini kwa sababu hauna upendo, lakini bado unajiita wewe ni nani? Ni Mkristo. Kwa sababu hauna upendo ndio maana unasema uongo. Sababu wewe una upendo ndio maana hauna upendo, ndio maana unatamani. Sababu hauna upendo ndio maana unaiba. Sababu wewe hauna upendo ndio maana unazini. Sababu wewe huna upendo ndio maana unaabudu sanamu. Ndio hivyo. Kwa sababu hauna nini? Upendo. Kwa hatua ya mwanzo na lengo la amri zote ni nini? Ni upendo. Warumi 13:8 mpaka 10. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote,
Inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo alimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Ukitaka kujua umeshika sheria kwa ukamilifu, upendo. Ukiwa na upendo huwezi kuzini. Ukiwa na upendo huwezi kuiba. Maana unachofanya unamfanyia mtu mwingine, sio? Ndio. Ukiharibia mtu mwingine maisha, maana yake nini? Hauna upendo. Ukishuhudia mwingine uongo, hauna nini? Haumpendi. Na hizi amri ambazo zimetajwa hapa ni zile ambazo zinahusiana na yale tunayowafanyia wengine kuhusu, yani ni amri ambazo zinatuhusu si moja kwa moja, vile ambavyo tunapaswa kuishi zimejumuishwa kwenye neno hili, upendo. Mpende jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, hauwezi kumfanyia kitu ambacho nafsi yako haitaki kufanyiwa. Jaribu kufikiri, kijana, unazini na binti wa mtu, unampa mimba, afu unaacha haumuoi, anabaki hapo ni single mother, sio? Nani anamuoa baada ya hapo? Hayo ni maajabu tu yanaweza kutokea. Umeshamharibia maisha. Wewe fikiri na wewe umeoa ukazaa ukawa na binti, kijana mmoja mweu akaja akakuharibia binti yako, utafurahi? Utafurahi? Natoa mfano, wewe umeoa alafu bado ukaenda ukatembea na mke wa mtu mwingine, sawa? Alafu au mtu mwingine akaja akatembea na mke wako, utafurahi? Au mtu akatembea na mume wako, utafurahi? Eh? Ndio maana Biblia inasema mpende jirani yako kama nini?
Kama nafsi yako.
Ndio amri inaposema ukimpenda jirani yako hautamuua, hutazini na bintie na mkewe na nduguye. Unajua ukizini na dada yangu kwa mfano, umeharibu familia yetu. Naona aibu kile kilichofanyika. Au kuna mtu akisikia dada yake amezini tu ovyo ovyo, ni mshenzi tu, mchafu mchafu, utajisikia tu vizuri? Sasa ameharibu ile familia. Au na ukisikia mtu amezini na mshirika, ameharibu mwili wa Kristo, unajisikia vizuri? Hapana. Je, huyu mtu ana upendo? Na wewe ukifanya hivyo una upendo? Na ndio maana kama una upendo, pendo alimfanyii ndugu yake jambo baya, pendo alimfanyii jirani yake tendo baya. Mathayo 7:12 kama sijakosea, usichotaka kutendewa usitende, maana hiyo ndio torati yote na nini na manabii. Kila ambacho hutaki kutendewa na wewe usifanye nini? Usitende. Lakini unachotaka kutendewa na wewe tenda. Mathayo 7:12, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Unataka watu wakuheshimu, nao waheshimu. Ukitaka watu wakudharau, basi nao wadharau. Usichotaka kutendewa na wewe usitende. Kwa kama unampenda jirani yako utamlinda. Ukimpenda jirani yako utafanya nini? Utamlinda. Sio utamharibu, utamlinda. Na ndicho tunachoambiwa. Hatua ya mwanzo na lengo la amri zote ni upendo. Tunapaswa kuziangalia kwa nia safi ya upendo, kinyume na nia ya hofu. Usitende amri kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya hatia au utukufu binafsi. Utukufu binafsi maana yake kiburi. Unaangalia tu kwa utashi wako, kwa kiburi chako. Na ndio maana tunaambiwa upendo hutupa nje nini? Hofu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 18, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Mtu anayeishi kwa hofu ni mtu asiyekuwa katika pendo.
Pendo linaitupa nje nini? Hofu. Kutii sheria kwa kuogopa matokeo badala ya kumpenda mtoaji sheria ni kuwa chini ya sheria. Wewe unatenda tu sheria kwa sababu unajua kuna adhabu itakayokupata. Sio kwamba unampenda mwenye kutoa sheria. Unapaswa umpende kwanza Mungu mtoa sheria kabla hujaipenda sheria. Kwa usiogope matokeo ya kuvunja sheria wakati ambapo umpendi mwenye kutoa sheria. Maana unafanya, na ndio maana unaona wenye kufanya dhambi wanafanyaga kwa nini? Kwa siri. Hata washerati wanajificha ficha, wanaangalia kama wanaonekana. Kama wanaonekana, mwizi anaiba kwa siri, sio? Anasubiri wakati ambapo haonekani ndio afanye hivyo, kwa sababu anaogopa sheria. Akikamatwa kama ni hapa chuoni atafukuzwa, sio? Lakini akasahau mwenye kutoa sheria. Kama unampenda hata akiwa hayupo karibu na wewe, kwa sababu unampenda, utazitii sheria zake. Lakini kwa sababu umpendi Mungu, na ndio maana unahalifu pia nini? Sheria zake. Kwa sababu unipendi, ndio maana unanifanyia kitu ambacho ni kibaya mimi nikiwa siko karibu. Ukimtongoza binti yangu unanikosea, na ndio kwa sababu unanichukia. Kama unanipenda ungemlinda. Ukimwona mahala ambapo anaweza kuharibiwa, unajaribu kuwa mkali, maana wewe umekuwa jicho langu. Kwa ukimpenda mwenye kutoa sheria, hapo sawa, na sheria utazitii, lakini unakuwa na hofu ya matokeo ambayo yatatokea mara baada ya kuhalifu sheria. Sasa wewe uko chini ya hukumu ya sheria bado, kwa sababu umefanya hivyo kwa sababu unaogopa nini? Nini hukumu itakayokupata baada ya kuihalifu nini? Kuihalifu sheria. Tunaambiwa pendo huitupa nje hofu, na ndio maana tunaambiwa wenye haki wana ujasiri kama nini? Waovu wanakimbia wasipokimbizwa na mtu, lakini wenye haki wana ujasiri kama simba. Mwenye haki anakuwa na nini? Anakuwa na ujasiri. Kwa nini anakuwa na ujasiri? Kwa sababu anajua yale anayoyaishi, yale anayoyafanya ni kulingana na Mungu. Kwa mpendo, angalia hofu. Jambo lingine ni hatia. Kutii sheria kama jaribio la kufanya upatanisho wa dhambi za zamani ni uhalali wa aina ya kutisha, kwani inakataa utoshelevu wa upatanisho wa Kristo. Yaani unajaribu kutenda sheria ili kwamba, yaani maanake kuna dhambi ulizozifanya ukajaribu sasa kutengeneza ukaziishi, wakati ambapo hujafikia toba ya kweli na kutafuta upatanisho na Kristo. Maana yake unahalifu pia upatanisho wa nini? Wa Kristo. Unakataa utoshelevu ambao unaletwa na nani? Na Kristo. Hautakiwi kutengeneza tengeneza, unatakiwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Kwa usipofanya hivyo una hatia. Lakini jambo lingine ni kujitukuza au kiburi. Na tunaambiwa itokea wakati Mkristo anapopima kukubalika kwake na Mungu au kukubalika kwake na Wakristo wengine na yeye mwenyewe kwa msingi wa utendaji wake. Yaani unapima kukubalika kwako kulingana na vile unavyotenda. Unapaswa ukubalike kulingana na vile unavyompenda nani? Unavyompenda Kristo, sio vile ambavyo wewe unavyotenda. Hisia nzuri inayoambatana na utii wa sheria, unajipa sifa yenyewe, ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Yaani unakuwa na hisia nzuri inayoambatana na utii wa sheria, unatii sheria, unaojipa sifa yenyewe. Mimi sio mwasherati, mimi sio mzinifu, mimi hapa chuoni mimi hata siibagi. Sawa, nakumbuka Mfarisayo alikwenda madhabahuni kwa Bwana akasema, wakati anamwabudu Mungu, anamwambia Mungu, mimi si kama huyu mtoza ushuru. Mimi natoa fungu la 10, nafunga. Anamwambia Mungu yeye anatoa fungu la nini? Mungu, mimi nakupaga fungu la 10. Maana yake anamuonyesha Mungu kama, yani anampaga Mungu upendeleo. Mimi sio kama fulani. Yaani hiyo ni jambo ambalo unaishi ukijitukuza mwenyewe. Kwa sababu mimi sifanyi hivi, sifanyi hivi, ninastahili mbele za Mungu. Unapaswa ujidhili, unapaswa ujishushe, maana ni neema tu ya Mungu imekufanya vile ulivyo. Kiburi ni dhambi iliyomwangusha malaika.
Malaika aligeuka kuwa shetani, Lucifer. Nini kilichomwangusha? Kiburi. Kuna kiburi chako kwamba wewe unajiona kama mimi sio kama fulani, mimi usinilinganishe na fulani. Hicho ni kiburi tayari. Afadhali useme Mungu ahukumu kile ulichoniambia, au ni neema ya Mungu imenifanya vile nilivyo, na si zaidi ya hapo. Kama Mungu amekupa neema, huna cha kujivuna mbele ya wengine. Maana unapojivuna kwamba wewe unazishika sheria, unaziishi sheria, hiyo ni kujitukuza, ni kujitukuza mwenyewe. Na ndio maana tunaambiwa hisia nzuri inayoambatana na utii wa sheria unaojipa sifa wenyewe ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Yaani jicho ambalo unatazama wengine, kuna watu mimi sikaagi na watu wenye dhambi. Mimi sikaagi na watu wenye. Angalia Mithali 6. Hiyo ni kujivuna na kujiona kama wewe ni umeshamaliza safari, lakini hujamaliza safari bado. Mithali 6:16 na 17, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Jicho la nini? Kiburi. Natazama mwenzako kwa madharau. Chuo kikifunguliwa, watu wakiingia chuoni au wakienda shuleni, watu wanaanzaga kuchagua marafiki. Unaanza kubagua na kuambatana. Na wakati mwingine tunachagua kwa macho ya nyama na damu. Unaangalia faida nitakazozipata kwa huyu. Why? Style. Shida sana. Shida. Kujitukuza. Mungu anachukia. Jicho la nini? La kiburi. Hebu tuangalie ufafanuzi wa kibibilia wa upendo. Tunaambiwa la kwanza, kipengele cha ndani cha upendo kinazingatia hisia, tabia na nia. Kipengele cha ndani cha upendo kinazingatia hisia, tabia na nia. Katika Agano la Kale, upendo unazungumzia hisia ya hiari ambayo inasukuma kujitolea. Upendo unazungumzia hisia nini? Ya hiari ambayo inasukuma kujitolea. Kumpenda Mungu ni kuwa na furaha ndani yake, kujitahidi kwa nguvu kwa ajili yake na kumtafuta yeye. Ukimpenda Mungu utakuwa na furaha ndani yako kwa ajili ya nani? Ya Mungu, na utajitahidi kwa nguvu zako zote kumfanya nini? Kumtafuta yeye. Upendo hauwezi kubaki kama hisia, lakini lazima umuhimize mtu kuchukua hatua. Upendo hauwezi kubakia tu kama ni kitu unahisi, lakini upendo unakusukuma, unakuhimiza kuchukua hatua. Hii inasababisha mambo yafuatayo ya upendo. Kipengele cha nje cha upendo kinacholenga ukiukaji, machaguzi, vitendo na njia ya maisha. Kuna kipengele cha nini cha nje cha upendo? Ni kipengele mtazamo wa nje, ambao mtazamo wa nje unalenga ukiukaji, machaguzi, vitendo kwa njia ya maisha. Kutokana na mtazamo wa kibibilia, chaguo la kutenda kwa upendo si ukubwa wa hisia unathibitisha ukamilifu wa upendo. Kwa neema ya Mungu, mtu anaweza kujitolea mwenyewe kutenda kwa upendo bila kujali jinsi anavyohisi. Haijalishi unavyohisi, lakini upendo kwa neema ya Mungu unakusukuma kujitolea kutenda kwa upendo bila kujali unavyohisi. Hata hivyo, tukichagua kutenda katika upendo, hisia za upendo zitafuata na zitaimarisha ahadi. Tunapochagua kutenda kwa upendo, ni upendo na sio hisia. Tunaambiwa hisia za upendo sio hisia za nini, hapana. Hisia za upendo zitafuata na zitaimarisha nini? Ahadi. Upendo unaweza kuwa halisi bila hisia. Yaani upendo utabaki kuwa nini? Halisi bila nini? Bila hisia, lakini si kamili bila huo. Yaani hisia haiwezi kuwa bila upendo. Yaani unahisi, ni hisia zinakusukuma. Na ndio maana hisia zikiondoka hakuna chochote. Na ndio maana upendo ndio unaopaswa ukusukume hata kuishi na mwingine, sio kitu kingine chochote.
Ndio maana kuna vitu vingi ambavyo ukijaribu kuviangalia kwenye maisha ya watu, hisia zinamsukuma mtu. Hata watu wanapochagua wenzi, wakiingia kuishi maisha halisi, kwa sababu hakuna upendo, wanafarakana. Maana hisia juu yake hauna tena. Mtu anakuambia mimi sina hisia na wewe tena, yaani kabisa kabisa kwenye hisia zangu wewe haupo. Na ni kweli, kwa sababu ni hisia. Hisia hazina upendo. Upendo ndio unaweza kuwa ukaambatana na nini? Na hisia. Kwa maana yake hisia bila upendo hamna kitu. Na ndio maana unaona mambo mengi yanafanyika kwa sababu gani? Hisia zinamsukuma mtu kufanya nini? Kufanya hivyo, na si nini? Sio upendo. Ndio maana upendo unaweza kuwa halisi bila hisia, lakini si kamili bila nini? Bila huo. Upendo wa kibibilia haulengi ubora wa kitu au ustahili wake wa upendo, tamaa yake au kuishi kwake. Hatufanyi hatuwapendi wengine kwa sababu wanastahili kupendwa. Tunaambiwa tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Tulipokuwa ni wanyonge, tulipokuwa tukiwa hatuna nguvu, ndipo Kristo alipokufa kwa ajili ya nini? Ya wenye dhambi. Tulipokuwa wenye dhambi, tulipokuwa hatupendeki, tulipokuwa maadui wa Mungu, ndipo ambapo tunaambiwa Kristo alipokufa kwa ajili ya nini? Kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Na ndio maana bila upendo hauwezi kuivisha jambo lolote ambalo linaweza kumpendeza nani? Kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hausukumwi na upendo, unasukumwa na hisia. Unahisi. Hisia haziwezi kufanya jambo linalompendeza Mungu. Upendo ndio ambao unaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kumpendeza nini? Kumpendeza Mungu. Na ndio maana watu wanaoishi kwa hisia, hisia zinapoondoka, basi na mahusiano yanafanya nini? Yanakufa. Kwa nini? Kwa sababu ni hisia zilikuwa zinafanya nini? Kuongoza. Ndio maana naambia ndoa nyingi zimekuwa ndoano. Kwa nini? Kwa sababu ya hisia. Ndoa zimekuwa ndoa ndoano, kama mtegeano, huyu anategea mwingine, anategea mwingine. Kwa nini? Kwa sababu walianza maisha kwa hisia, haukuwepo upendo, walitamaniana tu. Na watu waliotamaniana wanafika mahali tamaa zinaisha, sababu kuna kitu ulikitamani. Sasa kama ulikishakitamani basi imeisha. Kwa upendo. Mwonekano wa upendo wa kibibilia, upendo wa kibibilia tunazungumzia, sio ule upendo wetu ambao tunausema tu kwa mdomo. Mungu anaonyesha upendo wake kwetu sisi kwa kumtuma mwanawe afe kwa ajili ya wenye dhambi ambao hawatustahili. Warumi mlango ule wa 5 mstari wa 8, Warumi 5:8, Warumi 5:8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Huo ndio upendo. Mungu aonyesha upendo wetu kwetu sisi kwa kumtuma mwanaye tulipokuwa kwa ajili ya wenye nini? Kwa ajili ya wenye dhambi ambao hawastahili. Kristo aonyesha upendo wake kwa kujitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Hiyo tunaiona Waefeso mlango wa 5. Waefeso mlango wa 5. Waefeso mlango wa 5 mstari ule wa 2. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato, sadaka yenye kibali. Alitupenda na akajitoa sadaka kwa ajili yetu. Na ndio maana sisi pia tunapaswa tuonyeshe hivyo. Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20. Nimesulubiwa, tafadhali mstari ushike kwa moyo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Alinipenda akajitoa. Hakunipenda akaniharibu. Alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa upendo unamsukuma mtu ajitoe kwa ajili ya mwingine. Upendo ulimsukuma Kristo ajitoe kwa ajili yetu ambao tulikuwa wenye nini? Wenye dhambi. Hatukuwa na kitu chochote chema ambacho tulistahili kupendwa. Na ndio maana upendo ni kinyume kabisa na hisia. Upendo ni kinyume, ni tofauti kabisa na nini? Na tamaa.
Ule ambao unasema unampenda, ninakupenda, ni tamaa. Maana upendo usingemfanyia kitu ambacho ni cha kumuumiza. Upendo ni kujitoa kwa ajili ya mwingine. Onyesho hili la upendo linatubidisha kuishi kwa ajili yake na sio kwa ajili yetu wenyewe. Onyesho hili la upendo linatufanya tufanye nini? Tuishi, linatubidisha, linatusukuma tuishi kwa ajili yake na si kwa ajili yetu wenyewe. Korintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 14, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Alikufa kwa ajili ya nini? Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Maanake walikufa pamoja na Kristo, sio? Ili waishi pamoja naye. Upendo watubidisha. Kwa upendo unatubidisha kuishi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo na si kwa ajili yetu sisi wenyewe. Hatuwezi kuishi kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tunapaswa kuishi kwa ajili ya Kristo. Mahitaji ya kibibilia ya upendo. Amri ya kwanza iliyo kuu ni kumpenda Mungu. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari mlango wa 6 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 5. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Maana yake tumpende Mungu wetu kwa ukamilifu. Mungu hataki upendo uliogawanyika. Mungu anataka upendo kamili. Lakini pia Mathayo mlango wa 22. Mathayo mlango wa 22 mstari ule wa 39. Mathayo 22:39. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili yafanana na hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa amri ya kwanza mpaka ya nne imejumuishwa katika amri hii, kumpenda Bwana Mungu wako. Maana yake upendo na nani? Na Mungu. Kwenye amri 10 tunaona tunasema ni mlalo na msimamo na mlalo, msalaba. Mtu uliosimama uhusiano wetu na nani? Na Mungu. Lakini uliolala uhusiano wetu na watu wengine au uhusiano wetu na binadamu mwenzetu. Na ndio maana amri hiyo ni amri ya kwanza, kumpenda Bwana Mungu wako. Bila kumpenda Mungu, kumpenda jirani ni ngumu. Na ndio maana mnafiki mkubwa ni yule anayesema anampenda Mungu lakini ana chuki na nani? Na binadamu mwenzake. Maana kama unampenda Mungu, lazima utampenda nini? Jirani yako. Na pendo alimtendee jirani jambo baya. Kumbuka hilo. Kwa amri ya pili tunaambiwa ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kuna mtu anayeuchukia mwili wake mahali popote? Kama uchukii mwili wako mahali popote, hali kadhalika jirani yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Na jirani yako sio yule ambaye uko naye mpakani. Jirani yako ni yule ambaye ana uhitaji, ambaye ni mhitaji ni jirani yako. Yesu alifundisha kwa mfano Msamaria mwema. Kwa mpende jirani yako kama nafsi yako. Walawi 19, Walawi 19:18. Mambo ya Walawi 19:18. Walawi 19:18. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Usifanye kinyongo na wana, usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana kwa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Mungu ndiye anayesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Na tunaambiwa amri ya 5 mpaka ya 10 zimejumuishwa katika amri hii. Kwa amri ya 5 mpaka ya 10 ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Na ndio maana nikakwambia kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Amri ya tano inasemaje? Usiue, sio?
Heshimu baba.
Waheshimu baba yako na mama yako. Ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, sio? Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga, sio? Ya tatu, usiape, Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, sio? Ya nne,
Ikumbuke siku ya Sabato.
kumbuka siku ya Sabato uitakase. Kwa waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani uongo, usitamani. Ukimpenda jirani yako, hayo yote utayafanya. Hayo yote utafanya nini? Utafanya. Maana pendo alimfanyia jirani jambo baya. Lakini madai ya upendo kwa jirani ya mtu si sawa kwa watu wote. Sawa eh? Tuangalie. Kuna viwango mbalimbali vya nini? Vya wajibu au majukumu. Kwanza, wanaume wanapaswa kuwapenda wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa na kujitoa kwa ajili yake. Waefeso 5:25. Kwa katika huo upendo kuna majukumu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Ya kwanza ni wanaume kuwapenda wake zao wenyewe, sio wanaume kumpenda kila mwanamke, kuwapenda wake zao wenyewe. Maana yake nini? Upendo unaambatana na majukumu au wajibu mume alionao kwa nani? Kwa mke wake. Waefeso 5:25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa nini Yesu akajitolea kufa? Ni ili kwamba alinunue kanisa kwa damu yake. Kwa Kristo alijitoa kwa ajili ya nini? Alipolipenda kanisa alijitoa kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Maana yake alikufa kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Kwa hapo tunaambiwa waume wanapaswa wawapende nini? Wawapende wake zao kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kanisa. Vile vile au vivyo hivyo wake nao wanapaswa wawapende waume zao. Tito mlango ule wa pili mstari wa 4. Tito mlango ule wa pili, Tito mlango wa pili mstari wa 4. Ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Hapa pia wanawake wanaambiwa sio kutii. Hapa pia nao wameambiwa wanapaswa wapende. Wawapende nini? Wawapende waume zao, wanawake vijana. Wanawake wazee wakiwa ni wacha Mungu, wakiwa wanawapenda waume zao, watawafundisha wanawake vijana kuwapenda nini? Kuwapenda waume zao. Maana ukiwa unampenda mume wako utatimiza wajibu ulionao kwenye familia yako au kwa mume wako. Lakini kama huna upendo, upendo wa nani? Upendo wa Kristo. Utafika mwanamke anamwambia mume wake, dunia ni pana,
Sijaua. Niache. Sipati.
mimi sio mtumwa wa mtoto wa mtu mwingine.
Niache.
Upendo. Wanawake wengi hawana upendo leo.
Mm.
Hali kadhalika wanaume pia. Watu wanaishi kama waajiri na waajiriwa, lakini sivyo Biblia inavyotuambia. Waume Pende wake zao, na kumpenda mke wako maana yake ni kuwa tayari kwa ajili ya lolote kwa sababu ya mke wako ndani ya mapenzi ya Mungu. Maana sio lolote tu ambalo sio la mapenzi ya Mungu. Lakini tofauti na hapo hakuna upendo. Mwanamke hali kadhalika, amenifanyia hivi na mimi nitakufanyia hivi. Sasa ni mashindano, poa kuna poguzi. Upendo wa Yesu unakusukuma mwanaume umpende nani? Mke wako mwenyewe, umtunze, umlishe. Wanaume wengi wameacha wake zao, lakini ni wapagani hao. Wameanza wanatunza wanawake wengine huko nje, wanaona wanawake wazuri huko nje. Pendezesha mke wako, sio kapendezesha wanawake wengine. Ukiona vyaelea vimeundwa. Ukiona mwanamke ambaye amevaa vizuri, anapendeza, ni kwamba kuna anayemtunza, amemgharamia.
Mm.
Tunza cha kwako, gharamia cha kwako. Mpende mke wako, mpende mume wako. Ukiona mwanaume amevaa vizuri, kuna mwanamke ambaye anamtunza. Maana mwanaume pia anapaswa kutunzwa na mke wake.
Asante sana.
Kama atunzwi, yeye pia atakuwa wa ajabu. Hata akifunga vifungo vimepishana, wewe hujali. Wewe ni mwanamke usiyekuwa na upendo.
Mm.
Na upendo unatakiwa uwe upendo wa nani? Wa agape. Kama watu wakirudi kwenye upendo wa Biblia, familia nyingi zitastawi na kanisa la Mungu litakuwa na afya.
Amen.
Maana kanisa la Mungu ni nyumba kubwa ambayo imeundwa na nyumba ndogo, mume na mke na watoto. Zile familia zikiungana pamoja zimeokoka, kanisa la Mungu linakuwa ni nyumba kubwa, kama Mtume Paulo anavyomwambia Timotheo jinsi inavyopaswa kuenenda katika nyumba ya Mungu. Au katika nyumba kubwa kuna havipo vyombo vya fedha tu na dhahabu, lakini kuna vya miti, kuna vya udongo pia. Kwa hilo ulijue. Familia zikiwa zina upendo, mume na mke wakiwa na upendo, tunaambiwa kanisa la Mungu pia nalo litafanya nini? Litastawi. Mume ampende mke wake na mke ampende nani? Mume wake. Lakini pia wanafamilia wanapaswa kupendana. Wale ambao ni familia moja wanapaswa kupendana. Kila mmoja, wazazi, watoto, kaka na dada, wote hao wanapaswa kufanya nini? Kupendana. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4, mstari wa 4 na ule wa 8 pia. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4 kwanza alafu wa 8. Biblia inatuambiaje? Lakini mjane akiwa na watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa ili la kubalika mbele za Mungu. Maana mpendwa, kumpenda mtu sio kumwambia nakupenda, nikilala na kuota wewe ndiye kila kitu moyoni mwangu.
Mm.
Hizo ni hadithi.
Hakuna
Kupenda ni kutimiza majukumu ulionayo yanayoonyesha kwamba kweli una nini? Una upendo. So upendo unakusukuma kuwa baraka kwa yule unayempenda, na si kuwa laana wala kuwa kikwazo wala kumuumiza. Upendo huo ndio unaitwa upendo. Upendo ni kutimiza wajibu, wala upendo sio kutamaniana na kuumizana na kujeruhiana.
Mm. Mhm.
Kwa wazazi, watoto wanapaswa kuwapenda wazazi wao. Wazazi waliwapenda watoto wakawalea wakawatunza. Kuna wakati ambapo mzazi anabaki, mume amekufa, kama ni mama, mume amekufa au baba, mke amekufa, watoto wanamwangalia baba, watoto wanamwangalia mama. Huo ni upendo unawasukuma kuwatunza wazazi wao. Kuwa na familia wanapaswa kupendana. Wazazi wapende watoto, watoto wapende wazazi, kaka na dada waheshimiane, wapendane. Lakini mstari wa 8 wa mlango huo wa 5 asema, mstari wa 8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Mtu ambaye hatimizi majukumu yake kwenye familia yake ni mbaya kuliko mpagani. Unakuja mbele ya kanisa la Mungu, unahubiri, unazungumza kila unachoweza kuzungumza, unawatia watu moyo, unawajenga, lakini kule kwako hutimizi majukumu. Watumishi wengi ni wa ajabu. Wa ajabu, unajua ajabu?
Mm.
Ajabu sana. Ni mabomba yanayopitisha maji safi, lakini yale maji hayabaki, Kuendelea kulishibisha lile bomba, inabaki tu matope. Ukiingia kwenye bomba za kwetu hizi wakati maji yamekatika, ingiza mkono kwenye lile bomba. Kama kuna bomba la inchi 4 liko kule juu, ni inchi 4, inchi 2, inchi 2, unaweza kuingiza mpaka mkono. Ukiingiza mkono wakati maji yamekatika, unakuta matope, kwa sababu yale maji yanapopita hayasafishi, na lile bomba halijisafishi lenyewe, maji yanapita tu. Sasa kuna watu wengine ambao maji yanapita, wao wanataka wawe tu mabomba ya kupitisha baraka za Mungu, lakini wao wenyewe ni laana tu wenyewe ndani yao. Asiyewapenda wa nyumbani mwake, asiyewatunza wa nyumbani mwake, maana yake ni mtu asiyekuwa na upendo na familia yake. Sio unakwenda unakula nyama choma, alafu vijana mke na watoto wanakula mchunga, wanakula mgagani ambao hata hauna chumvi.
Mgagani.
Wewe unamwambia mama, hata sijisikii vizuri leo kula.
Sita.
Upendo gani huo? Nakaa vijiweni unakula unashiba, unarudi nyumbani umeshiba, unasukuma tu kitambi mpaka kinafika mbinguni. Upendo wapi? Upendo? Msicheke, maana watu wa namna hiyo wapo, wanakaa kwenye vijiwe vya kahawa, vijiwe vya nini mnaitaga alkasusu,
Alkasusu. Yeah.
vitu vya huzuni sana. Upendo, wanafamilia, penda wa nyumbani mwako. Kanisa linaanzia wapi? Nyumbani. Na ndio maana mtu anayejua wewe ni mtumishi wa Mungu ni familia yako kwanza, ndugu zako kwanza. Wakati mwingine wanakuangalia tu wanasema, ah, yule ndugu yetu bwana naye ametafuta, amekosa tu kitu cha kufanya, amejishikilia kwenye kazi ya Mungu, afai. Kwa nini? Unavyoishi nao. Huna mchango wote kwenye familia, wewe ni mtu asiyejali. Tukienda tukauliza watu, huyu ndugu yangu kweli ni mtumishi wa Mungu, watatuambia huyu ndugu yangu kweli ameokoka, maana wanajua. Na ndio maana kuna vitu ambavyo hawezi kufanya kama umeokoka kweli. Kuna vitu wale wanafamilia kama hawajanyooka hawezi kufanya ukiwepo. Kwa nini? Kwa sababu wanajua maisha yako yana ushuhuda. Wanaona kwamba watakukwaza. Kwanza wanakuogopa. Wanakuogopa kwa sababu gani? Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe umeokoka na unampenda Mungu, na hutakubali kamwe jina la Mungu liaibishwe mahali ambapo wewe upo. Na kwa maana hiyo hawawezi kufanya kitu cha nini cha ovyo. Upendo wa ndugu ni muhimu sana. Lakini pia Wakristo wanapaswa kupendana kama nini? Kama ndugu. Wakristo hawatakiwi kuraruana na kuumizana. Wanatakiwa wapendane kama nini? Kama ndugu. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 10. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 10, Biblia inatuambia, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi ya kuwatendea watu samani, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Una nyumba ndogo, familia yako. Una nyumba kubwa, kanisa la Mungu. Upendo ule unaoonyesha kwenye nyumba yako unapaswa uonyeshe pia kwenye kanisa la nani? La Mungu, kwa ndugu katika Kristo. Na ndio maana kila kitu ambacho Mkristo anafanya, hafanyi kujionyesha, lakini anafanya kumuinua Kristo. Hafanyi kwa sababu ya kupata sifa, lakini anafanya kujenga mwili wa Kristo na kumuinua ndugu ambaye amekuwa mnyonge. Na ndio maana kama Mungu amekupa fursa, kama Mungu amekutembelea, na wewe unapaswa uonyeshe Mungu amekutembelea kwa watu wengine. Lakini sio kuwe mtu ambaye unatumia hiyo fursa kulirarua kanisa la Mungu kwa sababu ya tamaa zako. Maana kuna watu ambao wakipata hiyo nafasi wanaona ndio nafasi ya kufanya nini? Kuumiza wengine. Unasaidia wengine ili upate kitu. Hatusaidii wengine tupate kitu. Tunasaidia wengine kwa sababu tunampenda Kristo. Sio zaidi ya hapo. Na kwa sababu ya Kristo unamuona mwenzako katika mtazamo wa nani? Wa Kristo. Na kwa maana hiyo huwezi kuona kiungo kwenye mwili wa Kristo kinataabika, na wewe una uwezo wa kusaidia hicho kiungo, alafu wewe ukafumba tu macho ukasema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Wewe ni mlinzi wa ndugu yako. Upendo wa Kristo unapaswa tufanye sisi kama Wakristo tupendane kama nani? Kama ndugu. Upendo wa mtu yeyote anayehitaji kile ninachoweza kutoa. Napaswa nimuonyeshe upendo yeyote ambaye nina kitu naweza kufanya nini? Kumpatia. Ukiangalia Luka 10:29. Luka 10:29. Luka 10:29. Biblia inasema, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, Na jirani yako ni nani? Akitaka kujidai haki. Huyu alikuwa anajihesabia haki. Lakini Yesu sasa, na alikuwa ni Myahudi huyu, akijua jirani yake ni yule aliye mpakani mwake. Lakini akaambiwa jirani yako ni yule ambaye ana uhitaji na unapaswa umsaidie. Huyo ndiye nani? Jirani yako. Kwa Yesu alikwenda akavuka mpaka wa kijiografia, akaenda mpaka kwenye mpaka wa kiroho. Yule mwenye uhitaji ni jirani yako. Unapaswa umpende, unapaswa muonyeshe upendo, unapaswa umsaidie. Sio tofauti na hapo. Na pia hata maadui pia tunapaswa tuwapende. Tena tunaambiwa tuwalishe ili tuwapandie makaa vichwani. 5:43, Mathayo 5:43, Mathayo mlango wa 5 mstari wa 43. Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Mstari wa 44, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Naambia mpende jirani yako, sio ndio maandiko yanavyosema. Ndio maana Kristo hakuja kuitangua Torati bali kuitimiliza. Maanake Torati inasema mpende jirani yako, lakini Yesu anasema waombeeni hata wale wanaofanya nini? Wanaowaudhi. Wale wanaowaudhi waombeeni. Waombeeni. Huo ndio upendo. Lakini sasa swali la kujiuliza, mpende jirani yako kama nafsi yako. Vipi upendo wa nafsi? Tunaambiwa saikolojia ya kisasa imejitolea kwa ibada ya kujiabudu. Yaani maana yake saikolojia ya kisasa imetumia huu upendo wa nafsi kama ibada ya kufanya nini? Unajiabudu, unajikubali. Jikubali mwenyewe. Nimejikubali mwenyewe, mimi mtu hawezi kunisumbua, nimejikubali. Hii imeleta wimbi la Mkristo kujiinua, kujipenda na kujithamini kama jambo la kawaida la kibibilia. Yaani unajipenda, ambaye unapaswa ujipende mwenyewe. Kuna hata msemo watu wasema raha jipe mwenyewe.
Mwenyewe.
Raha kupe Bwana, furaha ya Bwana ni nguvu zako. Kujipenda, utajipenda leo, kesho na shindo na raha unajipa leo, kesho na shindo kujipa. Inakuwaje hapo? Hali ya kujipenda wenyewe, Biblia inasema itaongezeka katika siku za mwisho kama moja ya ishara ya nyakati za hatari. Watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe. Yaani watu wanataka watu wawaangalie wao. Kila anachokifanya ni ili mtu afanye nini? Amuone. Si mnaona leo hii? Hivi niwaulize tu, kwa nini wanawake wanaweka mikucha ya bandia mpaka inakuja hivi? Sikujipenda mwenyewe hii? Ndio, kucha za miguu mpaka zinakuja hivi. Unajipenda mwenyewe. Na hizo ni dalili za siku za hatari. Siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Mwanamke mmoja mara nyingi anazungumza sana kwenye TV, sitaki kumtaja jina lake. Ana mikucha kama ya nyani hivi au ya tumbili au ya mbega. Afu anazungumza anasema haki sawa kwa watu wote. Anasema siwezi kumpikia mwanaume wala kumfulia. Afue mwenyewe, apike mwenyewe. Maana kila mtu anapaswa kufanya nini? Kufanya hilo jambo. Anajiitaga superwoman. Hiyo ni upendo wa kujipenda mwenyewe, ambao sio upendo wa nini? Wa kibibilia. Huyo sio kujipenda na kujipenda ambao tunaambiwa kujipenda kama nafsi yako. Maandiko yanatufundisha kwamba ukamilifu hauanzi kwa kujithibitisha bali kwa kujikana. Maandiko yanatuambia unapokubalika mbele za Mungu si wakati unapojithibitisha wewe. Inaanza na kufanya nini? Na kujikana mwenyewe. Angalia Luka 9:23. Luka 9:23. Luka 9, Injili ya Luka mlango wa 9 mstari ule wa 23, akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake msalaba wake kila siku anifuate. Kwa mpendwa, haujithibitishi, unajikana.
Sawa eh? Unajikana. Haujithibitishi kwamba ninajipenda, ninajikubali. Jikubali mwenyewe. Hatujikubali wenyewe. Tunajikana tumfuate Kristo. Pia yanafundisha kwamba mwisho wake sio kujitimiza, bali ni utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo utimilifu wetu ni nani? Ni Kristo. Galatia mlango wa 4 mstari wa 19. Galatia 4:19. Galatia mlango wa 4 mstari wa 19. Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Mtume Paulo anafananisha mfano wa mwanamke mwenye chungu wa kujifungua. Na ndivyo alivyowaona wale aliowafundisha, aliowahubiria Injili. Anasema anaonea uchungu mpaka Kristo afanye nini? Aumbike ndani yao. Kwa shauku ya Paulo ilikuwa ni kuona wale aliowahubiria Injili, Kristo akiumbika kwenye nini? Kwenye maisha yao. Na kila ambaye ni Mkristo na kila ambaye ni mtumishi wa Mungu, shauku yake na tamanio lake ni kumwona Kristo akiumbika kwenye maisha ya nini? Kwenye maisha yake binafsi na kwenye maisha ya wengine. Kwa Kristo anapoumbika, unapojikana mwenyewe na kujitwika msalaba wa Kristo, ndipo unapoipenda nini? Nafsi. Sio tofauti na hapo. Sio eti kujipenda tamaa au unajiangalia mwenyewe na hata una nafasi kwa ajili ya Mungu. Hapana. Na tunaangalia pia Wafilipi 3. Filipi 3:8 na 9. Wafilipi 3:8 na 9. Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 9. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kifani, usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanao kwa sheria, bali ile ipatikanao kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Kwa shauku ya kila ambaye ni muamini ni kumuona Kristo akiinuliwa kwenye maisha yake. Sio wewe ukiinuliwa, hata kwenye huduma unahitaji muone Kristo akifanya nini? Akiinuliwa. Na kwa namna hiyo, kama Kristo akiinuliwa kwenye maisha yako, basi hapo umeipenda nafsi yako mwenyewe. Kristo akiinuliwa. Lakini kama Kristo ainuliwe kwenye maisha yako, uipende nafsi yako. Maana kama ukipenda nafsi yako utaisalimisha kwa Kristo, sio? Yohana anasema, Yohana Mbatizaji, Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 10. Mstari wa 3 mstari wa 10, akajibu akamwambia, samahani. Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 30, sio 10, mstari wa 30. Basi ili furaha yangu itimie, yeye anabudi kuzidi, bali mimi kupungua. Kristo anapaswa kuinuliwa na mimi nipungue. Nafsi inayojipenda yenyewe ni nafsi ile ambayo inamtanguliza Kristo. Kristo akiinuliwa, unaipenda nafsi yako. Sio kuipenda kwa maana yani kujikubali mwenyewe. Sawa eh? Ni kujipenda mwenyewe, kujithamini mwenyewe, kujithibitisha mwenyewe. Hapana. Ikiwa mtu ana shida ya kujichukia au kutokujipenda mwenyewe, suluhisho la kibibilia ni uhakika kwamba Mungu anatusamehe tukitubu na atatukubali. Ikiwa Mungu atatukubali, tunaweza kujikubali pia wenyewe. Mungu akitukubali na sisi pia tutajikubali, maana tunajitambua kwamba sisi ni watu wa nani? Wa Kristo. Kwa mtu anayejichukia na mtu ambaye hajipendi anajichukia ni mtu ambaye bado hajapata neema. Ukijichukia unapaswa kujisalimisha kwa Kristo. Kristo akikusamehe, akikukubali, basi wewe pia una kila sababu ya kujipenda na kujikubali, lakini sio kwa ajili ya nafsi yako, lakini kwa sababu ya Kristo. Hatuwezi kuendelea, tunaishia hapa, muda umeisha. Kuna swali lolote? Hamna swali? Basi acha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya amri 10. Asante kwa umbali ambao umetuleta Yawe. Tusaidie ili tuishi maisha ambayo yanakupendeza, tukutii na kuziishi amri zako.
Tunapotawanyika kwa ajili ya vipindi vingine, na kusihi neema yako ikatutoshe, ukambariki kila mmoja wetu na ukambariki mtumishi wako pia atakayeendelea kufundisha masaa yajayo. Katika jina la Yesu nakushukuru na niinua jina lako kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.